Macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. 3. Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka chini mara saba, hata alipomkaribia ndugu yake. 4. Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. 5. Akainua macho yake akamuona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu alimpa mtumwa wako kwa neema yake. 6. Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. 7. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. 8. Akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini? Akasema, kunapatia kibali machoni pa bwana wangu. 9. Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu uliyo nayo, na yawe yako. 10. Yakobo akasema, sivyo, kama nimekubalika machoni pako, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwangu, iwapo nimeona uso wako kama kuona uso wa Mungu, upendezwa nami.
Jina la Bwana litukuzwe. Baba, bariki maneno yako.